Rahisi mambo ya wokovu ambao Yesu alinunua kwao kwa gharama kubwa ya maisha yao. Wako tayari kutoa kafara mbingu kwa ajili ya vitu vya dunia vinavyopita. Maisha ya wengi leo yanawakilishwa kwamba ni watu wasiojali mambo ya umilele. Kama Esau wanasema kama ilivyo katika Wakorintho wa kwanza 15:22, tule haya na tule na kunywa, maana kesho tutafanyaje? Tutakufa. So ndio misemo iliyoenea huko barabarani kwamba bora ufanyaje, sio ufanyaje huko, maisha nini Ni mafupi.
Ni fupi.
Sasa tule na kunywa, ni fungu la Biblia hilo la Wakorintho wa kwanza 15:32. Tule na kunywa, maana kesho tutafanyaje? Tutakufa. Wana